Ilikuwa ni shida. Wakati by the time nilikuwa napata bibi ilikuwa imefika kiza. Kwa hivyo mimi nakushukuru sana, umetengenezea hao watu wangu barabara. Asante sana Mheshimiwa Rais. Asante pia Mheshimiwa Rais kwa titles. Moja ya beneficiaries is my mother-in-law. Ukiona sehemu hii yote wametafuta, hao watu wametafuta title miaka mingi, wengine wameuza, wamenunua kwa imani na hawajui kama title itakuja haitakuja. Umefanya liberation ya hii watu, Your Excellency. Kwa hii dunia walikuwa wanaonekana ni watu ya msituni, lakini umefungua njia. Na kwa sababu rais ametukomboa, ametuletea barabara. Sasa saa hii ile kusukuma, si nyinyi mnajua watu wa Kiptangwanyi? Hata senda hapa kusukuma gari tu, hata hii kona yenye ilikuwa hapa, si tunasukuma gari unafanya sijui masaa mangapi. Rais ametukomboa, ametuletea barabara, ametuletea title deeds. Ameniambia nijenge police station ile inayofaa ili isaidie nyinyi kwa kazi upande huu. Amesema kwamba nipambane na pombe hii, pombe hii kidogo inaharibu watoto wetu, tumalize. Si namna hiyo? Hii yote rais amefanya, jameni, itaenda hasara kwetu. Sisi wote tunasema tuko kwa rais. Mtaniaibisha kweli kwa upande wa rais? Hebu nionyeshe rais ni ngapi? Rais ni namna hiyo. Nawapenda sana na Mungu awabariki. Asanteni sana.
Sasa nataka kuwaletea Mheshimiwa msaidizi wa rais, Mheshimiwa Profesa Kindiki.
Aya, Kiptangwanyi hoye! Kiptangwanyi hoye!